Mmeshinda, lakini kama mnyonge mnyonge fulani hivi, matokeo yamekuridhisha ama kuna namna uchezaji, performance ya timu haijakuvutia hii leo?
Kwa upande wetu sisi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku hii ya leo kuweza kukutana tena kwa mara nyingine uwanjani baada ya kutoka kwenye mapumziko mafupi. Kiukweli mchezo umekuwa ni mzuri, lakini sio mzuri sana kulingana na wachezaji wamekaa muda mrefu hawajacheza. Kwa hiyo unapokuwa umepumzika kwa kitambo kirefu alafu unakuja kuingia kwenye mchezo mgumu kama Pamba Jiji na Simba, kama ilivyo kawaida haujawahi kuwa mchezo rahisi. Ndio maana unaona tumeweza kupata matokeo, lakini haikuwa kirahisi. Wachezaji wamepambana wa timu zote mbili, tunajua wote walikuwa wametoka. Ndicho tunachokiangalia kutupeleka katika kuweza kuwania hili kombe la NBC ambalo tunalitamani, kwa sababu tangu NBC imeingia kudhamini hili kombe, Simba Sport Club hatujafanikiwa kulipata hata mara moja. Kwa hiyo ndio sasa hivi tunamuombea angalau mtani wetu aweze kupoteza alama moja na sisi tuweze kushinda zote, angalau tuweze kuona ladha ya kombe la NBC.
Pengine eneo gani lilikuwa na ugumu hii leo, Steve Barker anapaswa kulifanyia kazi na kuongeza nguvu katika mechi ambazo zimesalia?
Naweza nikasema kwenye eneo la ushambuliaji kidogo limekuwa na changamoto, lakini tumeona ni jinsi gani Elie Mpanzu na wachezaji wengine wote walivyokuwa wanacheza kwa kushirikiana kuhakikisha wanapata alama tatu ambazo ndizo muhimu. Lakini tuseme kwa mfano kipindi cha kwanza wamecheza vizuri, lakini haikuwa vizuri sana kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Lakini kulingana na sabu ambayo amekuja kufanya mwalimu, especially alipokuja kuingia Chama, na mchezo ulibadilika kiujumla. Tukaona wenzetu wameanza kukaa nyuma kuzuia tu, lakini na ikapelekea wao kuweza kusababisha makosa madogo, tukaweza kupata goli la pili ambalo ndio limetupelekea kuondoka na alama tatu ambazo ndizo tulizokuwa tunazitamani.
Naamini Simba mtakuwa mabingwa msimu huu.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, bado game hazijaisha, tunaendelea kupambana. Tunajua Yanga ana mechi nyingine ngumu ambazo kuna timu tunazitegemea, tunamtegemea sasa hivi, tunamtegemea Azam. Azam akifungwa tena na Yanga, basi ubingwa na kwa sidhani kama kuna timu ambayo inaweza kumfunga Yanga tena katika mechi zake zilizobaki.
Sasa hapo hapo kwenye Azam hapo, ukikutana naye leo hapo natamani kumwambia nini? Kwa sababu inaonekana kama hii ni daraja hivi la wewe kwenda kwa bingwa.
Mimi Azam huwa nachompendeaga ni kitu kimoja, huwa hakubali kufungwa na Yanga mara mbili. Lakini kwa safari hii Yanga alivyopania kuchukua tena ili kombe kwa mara ya tano mfululizo ili aweze kuvunja rekodi, kiukweli sijui kama atatoboa, lakini hatukuzania kama hata Dodoma angeweza kumfunga Yanga. Lakini kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Hizi mechi ambazo tunakuwa hatuna imani nazo, pengine kuna moja wao ambayo itakayotuokoa sisi wana Simba Sport Club.
Simba game ngumu, unaiona hii ngumu.
Kwa hiyo matarajio yenu yapo kwa Azam.
Matarajio yetu yako kwa Azam. Kwa TRA sidhani.
Kituo kinachofuata ni Mbeya. Hii tunaiwekaje kitaalamu?
Kweli kituo kinachofuata ni Mbeya, na sisi mashabiki kesho tunaanza safari yetu ya kuelekea Mbeya, maana game ni tarehe 17. Tutaenda Mbeya, baada ya mchezo tutalala, tutaanza safari ya kuelekea Arusha kwa ajili ya kwenda kucheza mechi ya CRDB ambayo itakuwa ni tarehe 20. Tunacheza Simba na Coastal Union. Baada ya hapo ndio tutarudi hapa nyumbani tuendelee kusubiria mechi ambazo zimebaki.
Mashabiki wengi wa Simba inasemekana kwamba hii gemu ya leo ni gemu ambayo inaonekana kama Pamba Jiji hivi aliokota kidogo upande fulani. Namna ambavyo mchezo umeuona, kuna uhalisia wa kitu chochote? Ukiangalia gemu ya mwisho wametoka sare ya 1-1.
Mimi siwezi kuamini hicho kitu. Hizo ni mbinu tu za kimchezo kumtoa mpinzani wako kwenye reli, lakini sijawahi kuamini hivyo vitu. Kama vipo basi, ila mimi sijawahi kuamini. Mimi naamini mpira wa miguu unaonekana, kila mmoja anaona jitihada zinazofanyika na wachezaji. Tunaamini kinachotokea kwamba wale ni wachezaji mmoja mmoja ambao ndio wanapelekea kuadhibu timu pinzani.
Timu yako bana ya Simba sehemu zote ziko vizuri, kwenye wings, lakini pia hata katikati, hata kwenye defender, lakini kule upande wa forward imekuwa na changamoto kubwa sana. Unaelekea kwenye msimu wa CAF 2026 2027, unatamani zaidi kikosi kifanyiwe maboresho sehemu gani? Ukiachilia mbali zingine ziko vizuri, lakini kwenye forward changamoto, kwenye hizo engo nyingine au engo zote.
Kwenye upande wa forward hilo ni changamoto la Afrika au la dunia tuseme.
Sio tu
Yaani kupata mchezaji mzuri ambao anajua kufanya mashambulizi ya 100%, hiyo ni changamoto.
confidence yake, the way ambavyo anaanzisha mashambulizi, composure kwenye mpira
Na akitokea basi huwa kila timu nyingi zinakuwa zinamkodolea macho.
ambao piga unaenda kupotea
Kwa mfano, nitoe mfano, Mayele alikuwa analijua goli kweli kweli, lakini tuliona hakuweza kudumu katika ardhi ya Tanzania. Mwisho wa siku aliweza kuchukuliwa. Hivyo tunatamani tupate forward mzuri ambaye atatutendea haki wana Simba, japokuwa wachezaji wengi wa sasa hivi waliotupelekea Simba ikabadilika ni waliosajiliwa katika dirisha dogo. Tunajua Simba kiukweli tulikuwa tunasajili dirisha kubwa, lakini wachezaji wakawa hawana impact kwenye timu.
kule
Lakini kwa safari hii dirisha dogo limeweza kutuprove kwamba Simba iko imara na bado tutaendelea kuwa imara, na tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu waendelee kufanya maboresho, kwa sababu linakuja dirisha kubwa, basi waweze kuangalia zile sehemu ambazo kuna madhaifu waweze kufanya usajili wa maana.
kama tunavyosema,
Tunajua changamoto ya usajili kwetu ni fedha.
unajua
Unajua wenzetu wanaweza wakasajili mchezaji mmoja bilioni 14, bilioni 20, bilioni 30, bilioni 50. Lakini ukiangalia kwa upande wetu sisi wa Tanzania wote, wenye vilabu vyote, hakuna kilabu kinaweza kumsajili mchezaji wa bilioni 7 hapa.
kwamba
Hayupo. Na hata kama amesajiliwa mchezaji wa bilioni 1 akaja akakliki vizuri kwenye timu, wenzetu tayari wanamkodolea macho, wanaweza kumwambia bwana huyu tunamhitaji.
kusaidia timu ikaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kama hii,
Akitoa bilioni 2, bilioni 3 kaondoka.
yani Simba katika sajili walizofanya, hii ndio sajili ambayo imekuja
Tumebaki empty tena. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo tunaomba Mwenyezi Mungu pia vilabu vyetu angalau viendelee kupambana kutafuta ni njia gani tunaweza kuzipata kwa ajili ya kuwa na aseti zetu wenyewe ambazo zitakuwa zinatuzalishia, tuwe tunapata pesa ambazo kwamba tukisajili mchezaji hata ikitokea kafanya vizuri sana, timu nyingine inakuja labda RS Berkane au Wydad Casablanca, wanamhitaji, wanasema bwana, tutakupa bilioni 2 kwenye sign fee yako, mshahara wako wa kila mwezi tutakupa milioni 100.
kupiga chenga. Yani Simba ina
Sisi tutakwambia sign fee yako bilioni 2 tutakupa na mshahara wako wa milioni 100 kila mwezi tutakupatia, utaendelea kubaki hapa.
Hapo hapo kwenye approach za asset, tuambie ndio kama tunakupa hayo majukumu. Ashumu, unatamani ufanye nini kwenye kipengele cha asset?
Kwa mfano mimi ningekuwa sasa niko pale Simba, mimi ningeweza tu nikawaambia tu jambo moja, wangefungua tu hata kampuni ndogo tu ya clearing and forwarding, ndogo tu, hiyo ina uwezo wa kuingizia Simba pesa nyingi sana brother.
tunaendelea kuwa
Kwa mtu ambaye asiyefahamu inahusiana na nini?
Yaani hapo ni masuala ya kuagiza na kuimport. Na simeelewa eh? Unaagiza, una import.
mimi bwana Jadu na hapo nikasema kwamba
Kwa hiyo unaagiza labda mizigo, watu wanakuja kuoda kutoka kwako, mizigo kutoka nje inakuja, kuna watu unatoa mizigo hapa unapeleka nje.
hata ile tu iliyopita mimi
Ni biashara ambayo pia inaingiza mabilioni ya pesa katika nchi.
chache
Kwa hiyo wangeweza wakafungua hiyo, kiukweli tungeweza tukapata, Simba ingeweza ikajiingizia kipato kikubwa sana.
sababisha nafasi ya goli, Simba wanafunga goli, wanachukua pointi 3, wanaondoka nazo. Kwa hiyo usajili bora sana wa kwangu mimi kwenye dirisha hili.
Kwenye masuala za shukrani sana viongozi.
Ubingwa kwa Simba.